Moja ya taarifa ambayo imetufikia mchana huu wa leo ni taarifa ya masikitiko kidogo, na hii inamuhusu aliyewahi kuwa msanii hapa Tanzania ambaye anafahamika kama Cheka Hija, lakini jina maarufu ambalo lilikuwa likijulikana zaidi ni Bi Cheka. Bana amefariki dunia mchana huu katika hospitali ya Mloganzila, na taarifa ambazo zimeelezwa kwa awali zinadai kwamba marehemu alikuwa anasumbuliwa na tatizo la moyo mpaka mara ya mwisho mauti unamkuta. Sasa utaratibu wa msiba mpaka sasa hujafahamika, lakini tumezungumza na moja ya mtu ambaye alikuwa naye karibu kipindi akiwa anafanya muziki, si mwingine bali ni Mheshimiwa Temba ambaye tumezungumza naye, na huyu hapa anazungumza, anatueleza kuhusiana na taarifa hizi.
Hapana, taarifa muhimu nimezipata sasa hivi.
Ndio.
Sasa nimepigiwa simu na mwandishi, nikazungumza naye akaniambia, nikapiga simu kwa Fela. Nimeona tena kwenye mitandao. Lakini si mara ya mwisho nikumbuka alikuwa anasumbuliwa na moyo na pressure, ndio ambacho nilikuwa nafahamu toka wakati sisi tuko naye.
Ndio.
Yeah.
Na alikuwa amelazwa hospitali ya Mloganzila.
Nimeona hiyo kwa sasa hivi, nimeona sasa hivi, nimesikia sasa hivi na nimeona kwenye mtandao, lakini nilikuwa sifahamu.
Okay. Labda mara mwisho alikuwa anaishi na nani?
Kwa toka sisi ambao tulikuwa tuko naye close tunafanya kazi, alikuwa anaishi na familia yake, mtoto wake na wajukuu zake.
Okay. Na moyo labda alikuwa anasumbuliwa kwa muda gani? Kwa muda zaidi ya miezi mingapi hivi?
Toka wakati sisi tuko naye alikuwa na pressure ya kupanda na kushuka, na huo moyo ulikuwa unamsumbua kwa sababu wakati tuko naye alishaanguka stejini mara mbili. Yeah, kwa hiyo tatizo alikuwa nalo siku nyingi, akatoka hata afya yake haijaanza kudhoofu, na hata sisi wenyewe tulikuwa ushauri na viongozi na kiongozi mmoja mkubwa na daktari akasema huyu anatakiwa hawezi kufanya kitu ambacho kitamsababisha moyo wake uende spidi ndani ya dakika 5 au 10. Kwa hiyo ndio maana tuliambiwa tusiwe tuna perform naye, tafute shughuli nyingine ya kuweza kumsaidia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na labda hapa unaelekea kwenye msiba ama umefahamu taratibu nyingine zikoje?
Kiukweli taratibu sijazijua, na hapo mimi nilikuwa niko studio ndo nimepata taarifa hizi.
Ndio.
Kwa hiyo nasubiri nimalize kazi hapa.
Ndio.
Nianze kufanya mawasiliano ya kuweza kujua kuzika lini. Naweza kufanya utaratibu wa kuweza kufika pale nyumbani kwake.
Okay, sawa. Nyumbani kwake ni wapi? Alikuwa anaishi wapi?
Anaishi Bunju.
Bunju B.
Ile shule Bunju ya katikati, shule B, shule A.
Okay.
Hata kama mimi naenda inabidi nielekezwe nikifika pale. Maana nimefika siku nyingi kweli.
Okay, basi sawa kaka. Kama utakuwa umepata taarifa zote tutajitahidi kukucheki ili kuweza kupata update.
Sawa, hamna shida.
Poleni.
Asante.
Okay.